Tuangazie mengine ambapo muungano wa sekta binafsi nchini Kenya KEPSA unaitaka bunge kupitia upya baadhi ya mapendekezo yaliyo kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2026, ukionya kuwa ongezeko la ushuru linaweza kuathiri biashara, kupunguza nafasi za kazi na kudhoofisha ukuaji wa uchumi. Mwandishi wetu Muthoni Brenda anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na wanahabari leo Jumatatu, viongozi wa sekta binafsi KEPSA kwa ushirikiano na chama cha wataalamu wa benki KBA nchini Kenya wamesema taifa linapaswa kuangazia utozaji ushuru kwa ajili ya ukuaji, si kwa ajili ya kuendelea kuishi.
And they are asking us the difficult questions. And yes, we also know that they are sitting in a very difficult place. When almost 68% of your GDP is just servicing debt, you have very little money left for development or recurrent expenditure.
Muungano huu ambao tayari umewasilisha mapendekezo yao kuhusu mswada wa fedha kwa kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa unapendekeza kupunguzwa kwa kiwango cha ushuru wa PAYE kutoka asilimia 35 hadi asilimia 30.
Now, this proposal is not a loss to government the way government will want to put it. In fact, it's an investment that will be able to generate much more. So just confirm with the chairman of the fact that in the first year, we are able to expand our economy to the extent of 210 billion shillings. With that expansion, we will be able to mobilize in excess of 33 billion Kenya shillings. And that offsets the 28.1 that is perceived to be a gap or a loss from government.
Muungano huu pia umepinga mapendekezo ya kutoza asilimia 16 ya VAT kwenye huduma za fedha za kidijitali, wakisema hatua hiyo itaongeza gharama na kuwakatisha tamaa wananchi kutumia mifumo ya malipo ya kidijitali.
Mattress and informal economy, government cannot be able to collect revenue in that ecosystem. So it's upon government to decide whether they want to collect taxes or not. If they want less taxes, we are okay with the mattress and we are okay with informality. But if they want us, the formal systems, to be able to help them mobilize taxes, then we in fact need to reduce the cost on payments.
Aidha, sekta binafsi imeeleza wasiwasi kuhusu ushuru mpya unaolenga sekta za utengenezaji bidhaa, usafiri wa anga pamoja na magari ya umeme, ikisema hatua hiyo itaongeza gharama za uzalishaji.
However, their structural economic stability demands an intentional balance between aggressive domestic revenue mobilization and the preservation of private sector competitiveness. And there are two words I've used in here which are very, very crucial: preservation and competitiveness.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.